Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya mabao 2-2. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kuyapokea matokeo haya, bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo huu ambao Simba wametoa sare mbele ya KMC. Fahamu KMC ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 33 ya kipindi cha kwanza, ambapo bao hili liliweza kufungwa na Waziri Junior Shentembo, ambapo bao hili liliweza kuifanya KMC kutoka mbele wakiwa wanaongoza kwa bao 1-0 katika kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba dakika ya 56 waliweza kupata mkwaju wa penati, na penati ikaweza kupigwa na Saido Ntibazonkiza, akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba mbele ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Lakini kabla ya mpira kuendelea, basi tunashuhudia dakika ya 62 mchezaji Jean Othos Baleke akaweza kuipatia klabu ya soka ya Simba bao la pili na ni bao lake la 8 katika orodha wapatika mabao kunako ligi kuu ya NBC. Lakini kabla ya mpira kumalizika dakika 90 tunashuhudia golikipa wa klabu ya soka ya Simba Ayubu Lakred aliweza kufanya makosa mara baada ya kupigiwa shuti kali kisha kulitema shuti hilo, na Waziri Shentembo akaweza kuiandikia klabu ya soka ya KMC bao la pili. Kwa hiyo tunashuhudia Simba wameweza kudondosha alama 2 na kuondoka na alama 1 katika mchezo huu ambao Simba waliucheza siku ya leo. Fahamu mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba mara baada ya kutoa sare kwa sasa wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi zao 10, wameshinda mechi 7, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 23 na yeye kuruhusu mabao 13 akiwa na alama zake 23. Lakini anayeongoza ligi ni Azam Football Club ambaye amecheza mechi 13 akiwa na alama 31. Lakini Young Africans ama Yanga wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi zao 10, wameshinda mechi 9, wakitoa sare, hawajatoa sare mechi hata moja, wakipoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga mabao 30 na yeye kuruhusu mabao 6, ana pointi 27. Kwa hiyo tunaona kwa sasa Simba amecheza mechi 10 akiwa na alama 23, Yanga amecheza mechi 10 akiwa na alama 27. Kwa hiyo Simba anazidiwa alama 4 na klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika msimamo kwa sasa. E bwana, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunashuhudia kupitia afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumuongelea Robertinho, akiwa ameweka mikono kama inavyoonekana katika video yetu kwenye macho yake, kisha kwa chini akaweka vimoji vya kucheka. Kwa hiyo kwa upande mwingine huyu ni Ali Kamwe akijaribu kuonyesha ishara hii kwa Simba akiwacheka mara baada ya kupoteza pointi 2 mbele ya KMC. Lakini kupitia ndugu Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwacharua kweli kweli Simba. Amesema hivi: alafu anatokea mtu anamfananisha Ayubu Lakred na Diarra. Ebu tuwe na nidhamu na kazi za watu, huyu ni wa kuendelea kujifunza kwa Djigui Diarra. Akaendelea kusema hivi, hao waliorukaruka hapo Chamanzi wote ni ex wa Yanga, walikula 5. Akamalizia kwa NB akasema hivi, NB nasikia makolo wamevutwa ashua huko Chamanzi. Kwa hiyo huyo kwa upande mwingine ni Haji Sunday Manara kwa upande wake akituma vijembe vizito kwa wekundu wa Msimbazi mara baada ya kutoa sare ya goli 2-2 dhidi ya Kino Boys ama KMC. Nenda eneo la comment ka comment kwa hiki ambacho amekisema Manara na alichokifanya Ali Kamwe. Nini maoni? Nini mtazamo? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.